Na tunaelezwa kwamba mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kituo cha sheria na haki za binadamu pamoja na mashirika mengine ya haki za binadamu na wadau mbalimbali wa habari wamefungua kesi ya kikatiba kupitia wakili Jebra Kambole ambaye ndiye mlalamikaji katika kesi hiyo kupinga baadhi ya vipengele katika sheria ya makosa mitandaoni iliyoanza kutumika rasmi Septemba 1 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wawakilishi waliofika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya shauri hilo wamesema lengo ni kuhakikisha baadhi ya vipengele katika sheria hiyo vinapingwa mahakamani mpaka pale vitakapofanyiwa marekebisho, kutokana na ukweli kwamba baada ya uchambuzi wamebaini kuwa endapo sheria hiyo itaendelea kutumika itakuwa imekiuka haki mbalimbali ikiwemo haki ya uhuru wa habari, haki ya maoni, haki ya faragha, haki ya kuifikia mahakama pamoja na haki ya kusikilizwa.
Ambavyo tumeviona kwamba vinakiuka ibara ya 18 ya katiba na haki za kibinadamu kwa ujumla. Sheria hii nadhani wote mnafahamu kwamba ilikuja kwanza tukupata kushirikishwa kwa pamoja kama raia, kama watumiaji wa mitandao, lakini tunafahamu kwamba ni muhimu kuwa na sheria kama hii.
Shauri hili tumelifungua baada ya kuona kuna vipengele ambavyo vinakiuka haki za msingi za mwananchi wa kawaida. Kwa mfano, tunaongelea kuhusu uhuru wa kutafuta na kupata habari ambao uko chini ya ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipengele kuanzia cha 4, cha 5, cha 6, cha 7 ni vipengele ambavyo tumeona vinakiuka haki ya kutafuta na kupata habari.
Wamesema Aprili mwaka huu bunge lilipitisha sheria ya makosa ya mitandaoni ya mwaka 2015 ambayo ilipokelewa kwa hisia tofauti katika jamii, huku watetezi wa haki za binadamu hapa nchini na mashirika ya kimataifa yakibaini mapungufu ya kisheria baada ya kuifanyia uchambuzi na kutoa mapendekezo ambayo serikali iliahidi kuyafanyia kazi. Mei 22 mwaka huu serikali ilitangaza sheria hiyo kwa umma ikiwa na baadhi ya vipengele ambavyo vilifanyiwa marekebisho kama anavyofafanua wakili Benedict Ishabakaki.
Sheria bungeni na kufanyia marekebisho. Na kimsingi sio kwamba tumepinga sheria nzima. Kwa sababu hata sisi wenyewe tunaunga hii sheria ni nzuri kwa sababu inapunguza baadhi ya maovu kwenye mitandao, lakini tumepinga baadhi ya vipengele ambavyo tunadhani vinaenda kuathiri haki ya wanahabari, haki ya mtu binafsi, lakini pia na haki ya property ambayo ipo kwenye katiba.
Kesi hiyo ya kikatiba namba 32 ya mwaka 2015 itatajwa tena Jumanne ya tarehe 15 mwezi huu, ambapo wito wa kuiita serikali umetolewa. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.